No, naam. No, naam. Karibu, karibu shekhe. Karibu bwana shehe wangu.
Shehe, alo.
Ai bwana, karibu mwalimu.
Allahumma salli.
Ai bwana.
Haya vipi? Mwenzangu.
Kweli Mungu dua kaziitikia.
Ni kweli.
Bwana, nilikuwa nawaza mwanafunzi wangu utakuja lini?
Mimi nimetoka saa 11 na nikasema safari ya kwanza kabisa nifike kwa mwalimu wangu.
Kumbe leo umekuja. Ni Mungu.
Tangia nimefika kule sijapata hata muda wa kushika kitabu.
Ulipofika kule jiji likakubeba.
Limenibeba nikaona bichwa hilo.
Yaani wewe jiji limekubeba shehe wangu. Sasa wewe bwana, unataka kitu ambacho umekisoma, una kitu alitwali.
Bwana. Sawa, ndio nimekuja leo nishinde hapa niweze kunani.
Ah bwana, yaani wewe shehe wangu hapa bwana.
Vipi mshakula?
Dua na ubani shehe wangu bwana.
Unakula dua na ubani.
Dua na ubani ndio kinachotembea hapa bwana.
Do.
Hakuna jambo lolote lile shehe wangu.
Do.
Umekuja na ubani shehe?
Ubani nimeuacha.
Ah, hapa tunakula dua na ubani.
Kwa hiyo unakula dua.
Dua na ubani.
Do.
Choma ubani hapa.
Kumbe ndio maana mnenepi wewe.
Ah we. Unajua Mwenyezi Mungu bwana anasema kwamba kila kitu chenye kufuatilia dua basi huwaga kinakuwa na matumaini sana. Dua
Nilipofika kule mwalimu sijapata hata muda wa kwenda chuoni.
bwana.
Kazi ni nyingi nyingi vibaya.
Ina maana nilivyokufundisha vitu umesahau?
Nimesahau, nimekalili tu moja, sijui ipo humu.
Kitabu kilichoisha ndio hiki hapa hiki. Sasa kama
Nakumbuka yaani kufika kule sijakigusa wala nini.
haya, fungua tuangalie umeishia wapi. Maana wewe nawe kwa kusahau kwako na leo mimi sitaki, nataka uniambie mwenyewe kwamba ulipoishia. Unisomee hapo kwa sababu mimi nahifadhi vitu.
Kuna hii hapo ukurasa wa 4 hii.
Ninahifadhi bwana. Nasemaje?
Hii ya Abi bin Hudi anasema maneno yake kwa Kiarabu
Mambo ya zamani haya. Wewe soma Kiswahili, soma nani tafsiri yake, tafsiri yake.
nimeyasahau ila Kiswahili. Mimi ndio ninapokupendea mwalimu.
Soma tafsiri yake, mimi nitajua tu.
Anasema shehe, toa chakula tule, safari yetu imekumbwa na njaa.
Unajua bwana, watu wa zamani walikuwa watu wana imani.
Sawa sawa.
Imani imemfanya mtu mpaka kwenye msitu wa kiza karuka angani kaenda kutulia huko.
We.
Sasa mtume alikuwa anaongelewa hapo, alikuwa anaongelewa kwamba toa ubani uchome tule. Umekuja na ubani shehe?
Ubani umeacha kwenye begi.
Basi bwana, watu walikuwa wanakula ubani kwa ajili ya imani.
Sawa.
Sasa shehe wangu bwana, muda sasa hivi umekaribia bwana sunna.
Eti hujaacha bado?
Muda wa sunna sasa. Wewe nitaachaje kwa mfano? Ndio chakula changu mimi hicho.
Basi inshallah.
Dua, ubani na
Inshallah. Mimi nipo bwana.
Inshallah.
Leo nimeamua nije nishinde hapa.
Wewe kaa tu bwana.
Haya haya. Ila mwalimu, kuna huu mstari wa 4 hapa. Maana yake, maandishi yake kwa Kiarabu nimeyasahau, ila kwa Kiswahili wanasema mwalimu toa chakula tule, safari yetu imekumbwa na njaa. Nalo. Kweli kweli.
Unajua bwana, hivyo vitu kweli vimeandikwa.
Ndiyo mwalimu.
Lakini mtume aliambiwa kipindi kimoja ambacho walikuwa wapo katika inaitwa Hijjal Mutaffifina.
Aha.
Safari ambazo zani za wale watukufu watukufu wale.
Kweli?
Sasa bwana, haya maneno aliongeleka. Hiyo aya kweli, aya ya watu wa zamani bwana, walikuwa na mambo mengi bwana.
Ni kweli.
Walikuwa watu wa zamani wanazungumzia mambo hayo, lakini walikuwa wanamaanisha vitu vingine. Walikuwa watu wanakula dua, walikuwa wanachoma ubani, wanakula ubani ule.
Sawa. Wanakula dua.
Yaani kila kitu kilikuwa ni chakula tu. Yaani hamna kwamba watu wanakula ugali si nini.
Kumbe ndio maana mwalimu hupati mwili. Wanakula dua.
Walikuwa wanakula dua.
Do.
Na hivyo vitu, toa chakula tu ule, walikuwa wanatoa ubani. Anauweka na mchoma wanakula.
Do.
Sasa ndio maana nakwambia kwamba toa chakula tu, toa ubani tuchome tule.
Haya bwana. Haya mimi nipo.
Hakuna swala la chakula hapa, ni dua tu.
Dua. Watu tunakula dua.
Kweli.
Haya mimi nadurusu tu. Nimekwambia leo nipo hapa.
Lakini utaweza kuvumilia kweli?
Hamna kaa. Siko mwalimu wangu hapa.
Basi inshallah, basi inshallah. Haya haya.
Haya.
Usalli sunnati laka ya Allahu akbar. Jua. Vitu vingine hivi lakini
Inabidi ujue muda mwingine ukifika inabidi umkumbuke Mungu. Muda ukifika inabidi umkumbuke Mungu bwana, kwanza kindakindaki. Nawaitu swali sunan mpaka asubuhi. Allahu akbar.
unasemaje wewe?
Mpaka asubuhi.
Wewe Mtume mwenyewe hajawahi kuziswali hizo suna. Wewe umezipata wapi? Hapa hamna laka mpaka asubuhi. Kuanzia asubuhi mpaka tena asubuhi.
Wewe umeona wapi mpaka 100 bwana laka?
Mimi ni ustazi. Kama mimi ni ustazi, lazima nijue mambo mengi kuliko hata wewe mwanafunzi wangu.
Ah. Suna 100 ulikuwa unankomoa. Kuna kitu ulikuwa unaficha.
Kaa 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 kaa.
Nakaa.
Hebu kaa chini bwana.
Eh.
Wewe bwana una kitu unataka unifanyie wewe.
Eh.
Wewe bwana wewe nimeshakujua bwana.
Ah, na ulikuwa unataka.
Haya, kula uondoke, kula uondoke, kula uondoke.
Ah, kweli yale ulikuwa unaongea ni kweli.
Kula uondoke bwana.
Eh, sasa nitakula hivi hivi.
Sasa wewe bwana, usitaki masuala ya kuingilia.
Eh.
Umenivamia kwenye mambo yangu.
Eh.
Fanya uondoke.
Ah, kwani shehe wafikiri nini? Mimi nimetaka tu kukukomoa kwa sababu kuna yule rafiki yangu yule kaniambia wewe una tabia mbaya sana shehe.
Nakwambiaje? Kula uondoke.
Yaani wewe ni mtu kidogo.
Wewe unaweza kaenda bwana.
Eh?
Unaweza kaenda.
Naweza nikaenda eh? Basi sawa mwalimu.
Wewe nenda bwana, wewe nenda.
Haya, nenda bwana.
Uzi bwana, wewe nenda bwana. Ule bwana.
Alhamdulillah bwana, nashukuru.
Alafu sio masuala ya kuja kujaribishana jaribishana.
Nashukuru shehe. Endelea bwana kwa tabia yako hiyo.
Wewe bwana wewe.
Ah bwana. Leo nimemweza. Hey. Hello.